Mama, leo nataka nikutoe.
Ndio baba. Nitoe baba.
Nataka nikuondolee hiyo shida unayepitia.
Nitoe jamani. Ndio baba.
Unayepitia nani ana miaka 26, 26, 26.
Mimi hapa. Ndio baba.
Wewe ndio 26.
Ndio baba.
Oh yeah. 26. 26.
Oh, nisaidie baba jamani mimi.
Nani ana miaka 34?
Baba mume wangu.
Mume wako 34.
Nisaidie.
Sogea.
Ndio baba. Nisaidie jamani.
Naona katika ulimwengu wa roho 26, nikaona 34, nikaona hiyo kibanda, nikaona huyo nyoka, nikaona hiyo kibanda, sehemu ambayo kuna mtu ambaye alikuwa anakuja anataka kuja kuchafua, amesema hautasimama hapa tena.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Kwa hiyo anataka kutoe. Nikauliza uhalali, Mungu akaniambia muondolee, maana uhalali uko kwenye familia iliyotoka ambayo ilikuwa inaamini majini.
Ndio baba jamani, nisaidie baba. Nisaidie mimi. Nisaidie jamani. Nisaidie baba. Nisaidie.
Nikikukamata, nikukamate, nikukamate kinabii, nikukamate kinabii. Naona katika ulimwengu wa roho kuanzia leo yale majini yanayopitia pale, yale mapepo yanayopitia kwenye familia, family spirit, leo hii ninaamuru atoke, na kuanzia anapotoka jina lako la namba 26 itaenda kwa sawa sawa na namba 34 itakaa sawa sawa, na hiyo hali ambayo ya kukosa kazi na kulumbana inaenda kuisha. Wewe dada, umetoka wapi? Mchumba wako yuko wapi? Maana sioni chochote kabisa kwako. Umefeli. Unadanganywa, njoo hapa. Kimbia. Ukifika kwa nabii anyooshe mambo na wewe. Sio unakaa umechoka, simama hapa. Naona katika ulimwengu wa roho umefukiwa. Unamjua Maria?
Nisaidie baba.
Unamjua Maria?
Ndio.
Umjui? Umjui Maria?
Namjua.
Unamjua?
Ndio.
Unamjua Juliana?
Ndio.
Unamjua Juliana?
Ndio.
Unamjua Peter? Umjui Peter? Aliyekubeba kwa toyo?
Ah, namkumbuka.
Sasa imagine nabii anajua ni vitu wewe umeshasahau. Ah, umeshajua sasa?
Miaka mingi baba.
Haya. Kwa miaka mingi sasa ndio huyo. Mwambie acha kubeba beba na toyo. Dada, naona muda mrefu maisha yako yameanza kufeli kwa sababu mtu huyo alikuwa pita pita. Naona alikuwa ni mtu ambaye anatumia madawa na alitumia dawa. Na nikaona kwenye nyumba fulani inaitwa ro nini ro ara roti roti ro roti.
Rutia.
Come on. Mtu anajua mpaka mlienda kwenye ile nani. Anajua ile nani? Mlienda na nani? Na ile nani? Mnaenda baba. Mnaenda baba.
Mwingine na yule mwingine. Sitaki siseme na kina Maria. Na najua kabisa kitu ambacho mnafanya.
Ndio baba.
Lakini nataka nani alikuwa anauza chips?
Dadangu.
Dadako umewahi kumsaidia?
Nilimsaidia siku chache
Chache pale. Wakati alikuwa anaenda kukutana na
Tony.
Tony. Mtu anajua unaachiwa kazi, alafu ile mtu mwingine anaenda kukutana na to. Sasa utaniambia nini? Sasa mtu atakwambia nini wewe?
Niambie kitu.
Wale watu wako kule mtaani watakwambia nini wewe?
Niambie kitu.
Hawana kitu ya Bwana. Nikakuona wakati unasaidia chips, yule dada akaenda. Nani ana HIV? HIV.
Sijui baba.
Hujui? Hujui?
Nilikuwa mke wa mjomba wangu ameshafariki.
Alishafariki?
Eh.
Oh, ngoja nisikuambie hiyo kitu kingine.
Pima baba.
Ah?
Pima.
Unajua nikikukamata mpaka kieleweke. Lakini kutoka na hapo unaenda kustarehe namna hii. Mashujaa, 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 mashujaa. Mashujaa, mashujaa. Come on. Nataka nikwambie.
Niombe baba nisaidie.
Maana hiyo njia yote nayokuambia na kuona ulipokuwa unapita na ulikuwa unatafuta maisha. Lakini bado maisha ilikuwa haijakubali. Lakini leo Mungu ananiambia maisha yako yamekubalika, umefika kwa nabii. Haya! Receive power. Niangalie, toka. Toka. Haya, toka mwachie. Unamtembeza dada watu guest kila siku. Hey, mashujaa. Mashujaa, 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 mashujaa. Woi, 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 woi. Alafu mtu anakuambia unaenda kwenye ile sehemu hamna upako, hamna moto. Utaambulia ubaridi, utaambulia nimonia. Mwambie jamani, njoo kwenye moto bana. Njoo kwenye moto bana. Mwamshe huyo dada. Ah. Nani anaamini maneno ya kinabii? Njoo. Njoo mchumba wa Jackson, sogea. Aliyekuwa unani wa Peter. Mwenye dada ambaye ana mtu na watu. Sasa umewahi kuniona?
Sijawahi kukuona.
Hujawahi kuniona popote?
Sijawahi.
Umewahi kunipigia simu?
Hapana.
Umewahi kuchat na mimi? Ha?
Hapana.
Hapana. Leo ni mara ngapi kuniona?
Mara ya kwanza.
Ya kwanza. Nimejuaje mambo yako? Ha?
Saidia baba.
Nimejuaje mambo yako?
Sijui nisaidie ni Mungu.
Ah, unajua kuna wale vierera kule mtaani wanasemaga anatengeneza watu. Yeye mdomo mrefu, alafu yeye mfupi. Yaani kitu iko hapa na yeye yuko hapa. Angalia utakula vumbi.
Ah?
Sijakuambia.
Hujawahi kuniambia. Leo ni mara ngapi kuja?
Sijawahi kuambia. Mara ya pili.
Nasikia sehemu inaongea pressure sukari, pressure sukari. Nikaona kitu fulani karibu na mtu ambaye wewe ndio umewahi kugombea mambo kwenye mambo ya vyama.
Bado.
Naona mtu ambaye alikuwa uko karibu naye ambaye anagombea, naona anasikia alama ya CCM, chama, chama, chama. Naona mtu ambaye alikuwa anagombea kwenye kijiji, kwenye kijiji, kwenye kijiji chenu.
Kwenye kijiji viongozi wapo.
Naona mtu ambaye yuko close na wewe, karibu na wewe, lakini sisemi kitu ambacho amefanya kwa sababu inawezekana hii kitu hiyo iko kule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa naona kuna kitu ambacho kilifanyika juu yako, nikaona kuna kitu chako kimechukuliwa, na hiyo kitu ilichukuliwa karibu na ofisi wakati mkiwa kwenye kikao, na ilikuwa kuna kesi ambayo uliwahi kwenda na nikakuona mahakamani, nikakuona unasimama.
Ndio. Ndio.
Kwanza ilikuwa imekusumbua sumbua sana, naona shamba ambayo ilikuwa na ugomvi, nikaona kwenye ile shamba kuna kitu ilifukiwa, na hapo ilipofikiwa ukaenda ukawa unahangaikia ile kesi, nikaona umekuja ukachukuliwa, na nikaona mtu ambaye alifariki, ikachukuliwa alama yako ya mguu wa kushoto, na unasikia maumivu kwenye miguu mpaka kwenye kiuno.
Sawa, sawa.
Ha? Unasikia?
Ndio.
Unasikia? Nikaona imechukuliwa miguu yako, na nikaona pale mahali kwenye kijiji, na ilikuwa sehemu naona huyo mtu lakini sehemu jina lake, ukachukuliwa. Nikaona mtu aliyekufa kwenu kwa muda, yule mtu aliyekufa kwenu, nikaona mfupa wake, nikaona mfupa wachawi wamechukua usiku mfupa mmoja. Nikaona mtu ambaye anazalisha hoho, ana shamba hapo karibu na nyie, hoho hoho, ana shamba kubwa ni bustani, naona hoho hoho hoho, na kuna mfupa wa mtu ambaye ndugu yenu yuko pale.
Bustani.
Pima, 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 pima baba.
Pressure, pressure, pressure. Mungu akaniambia kinachosababisha hiyo pressure ni ule mfupa ambao uko kwenye bustani, ili huyo mtu afanikiwe sana. Na ule kesi ambayo ulikuwa unahangaikia ya shamba ya ile bustani, ambayo hapo ndo alichukua, ulipoenda ukanyakanyaga, mchawi akaagiza uchukuliwe na mfupa.
Kupangisha chupi. Naona nyeusi.
Sati sati nabii. Tabiri baba.
Unamjua Epi? Umjui Epi? Umkumbuki, umesharuka. Umjui Epi?
Baba namkumbuka.
Unakumbuka Epi? Unajua Epi? Unamjua Epi? Oh yeah.
Profesa.
Naona katika ulimwengu wa roho watu ambao wamejipanga na wanasema hautakaa na huyu kijana. Sogea hapa. Sogea hapa. Wanasema huwezi kukaa naye. Na wanasema ngoja tu mtoto akue. Na huyo kijana ameshapokea ujumbe. Na kuna sehemu ambayo kuna mtu sehemu ambayo anachoma matofali. Naona nyumba ambayo ya matofali mekundu ambayo inajengwa na haijaisha. Iko karibu na pale mnapokaa. Nikaona unakumbuka hiyo nyumba? Kwenye yale magogo magogo sehemu kuna sehemu imechimbwa. Sijui mamizizi ya miti. Nikaona kuna mchezo ambao umeweka hapo unakulinda paka ambaye ametuma na kusimamia. Utakapofikisha umri fulani kama miaka 3 4 utaondoka. Wanasema utaondoka na hutarudi.
Amesema kabisa.
Eh?
Amesema angekuwa mtoto amekuwa. Nisingeendelea.
Amesema aya. Mtu anaongea habari ambayo mliongea kule nyumbani, mnapambanaga na yoyo. Naona katika mambo ya roho Mungu ananiambia nikusaidie kwa sababu amefanywa na watu fulani wenye wivu na hila. Wanasema hivi, wewe sio type yake.
Nisaidie baba. Ni kweli baba.
Wanaongea sema sio type, sio type, sio type. Ngoja tu mtoto, ngoja tu mtoto. Simama nikuonyeshe. Leo nimesimama mbele ya nabii. Namaliza hiyo shida yote. Na hata kama mtoto atakuwa ataendelea kukua. Na wewe utaendelea kukaa. Na wewe utaendelea kunenepa. Na wewe utaendelea kunenepa. Na mtoto ataenda kuwa kipatanishi. Nenda. Are you ready? Are you ready?
Tabiri baba.
Are you ready? Njoo. Unaitwa nani? Rehema. Mbona unateseka hivi? Niangalie. Niangalie. Mbona huna hela? Niangalie. Mbona huna kazi? Niangalie. Mbona mnalala saa nyingine njaa? Eh? Siku zote.
Siku zote baba
Njoo, follow me. Follow me. Na kuona kwenye takataka. Ile takataka iko hapo chini na naona kwenye kitu ya huyo mama na mume. Naona kwenye kitu ile kitu ya chini kwenye kitu moja inauma. Sijui kama unajua.
Najua baba, nimeshaelewa.
Umeshaelewa eh? Umeshaelewa eh? Okay. Nataka nikuombee kwenye ile shimo, na nilipokuona kwenye shimo ambapo hakuna chochote kinachoendelea, unapata shida sana. Lakini Mungu akanipeleka akanionyesha kwenye ile nani ya huyo nani, nikaona pia shida. Mungu akaniambia unapomuondoa kwenye hiyo takataka, muondolee pia huyo mama kwenye hiyo kitu. Na leo hii ninapokuombea, baada ya siku 3 kuna mabadiliko yatatokea na kutakuwa na hela sasa ndani. Kwanza wewe unaishi kwenye mashaka, kutaka kuondoka, kutaka kukaa.
Baba nisaidie na matatizo zaidi.
Na sikia vizuri. Wewe umetoka wapi? Sasa hivi unatokea wapi hapa? Mbona nimekuona tumeibuka hapa? Ulikuwa huku nyuma?
Ndio.
He, amerukaje? Sema nani? Unalia kwa sababu ya mambo yote. Shida yako inafanana na yule dada. Nataka nikuondolee hizo matatizo. Kwa sababu ameshajenga nyumba, naona vidonda vitatu kwenye moyo wako, vitatu. Na vinakufanya hata siku zingine ulali kabisa.
Hata jana sijalala
Yaani ulali kabisa na kuona unakaa mpaka karibia asubuhi.
mpaka asubuhi kweli baba jana.
Nabii anajuaje kwamba mpaka hujalala mpaka hujanini?
Kweli nabii baba.
Na kuona hiyo maneno
Wanafanya project kwenye nani? Porini.
Wewe ni Muislamu?
Ndio, naitwa Fatuma.
Fatuma. Msogeza hapa, msogeza hapa, msogeza hapa. Msogeza hapa. Msogeza hapa. Mume wako analipa shilingi ngapi?
900,000.
900,000.
Lakini hawampi hata hela. Mwezi uliopita wamempa 100,000. Mwezi wa
Ni kazi gani hiyo?
wanafanya kazi, wanajenga loji, wanaenda project kwenye nani, mbuga za wanyama.
Sasa mbona unayo hela usimpe hela?
Hawamlipi baba.
Ngoja niondoe hiyo pepo, alafu baada ya kuondoa hiyo pepo alafu atalipa hela. Sema alipwe! Fire! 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 Nenda karibu. Nani huyo anaoa? Na njoo, njoo, njoo. Njoo, follow me, follow me, follow me, follow me, follow me. Follow me, follow me, follow me, follow me, follow me, follow me. Naona kitu inatengenezwa ya kuua mtu. Na kuona kama unajipanga kwenda kwenye msiba. Na ninaona huo msiba kuna mtu ambaye ana sukari, pressure kwenye familia, pressure.
Anaumwa mama, anaumwa dadangu kila siku Muhimbili.
Kila siku Muhimbili. Naona katika ulimwengu wa roho isipozuiwa hiyo kitu inaleta shida mbaya.
Tamka jambo baba.
Naona katika ulimwengu wa roho kuna pepo liko kwenye nyumba yenu kule kwenu nyumbani. Nasimama pale namuona pepo ambaye amejificha. Kuna nyumba kama ghorofa.
Ni kweli jirani.
Naona kama ghorofa. Na ile pepo natoka kwenye kile ghorofa linakuja linaleta sumu, watu wanaenda kulazwa, watu wanaumwa kila mara. Na kuna amashoharaba tore bekete mayotoro bokosa taramatia sakatio rapradia. Mungu ananiambia nizuie kwa sababu imefika wakati wanafanya kile ambacho wamekusudia kufanya. Leo hii napiga hilo pepo na napigika kule, na yale magonjwa yanahamisha yanakuja pale, alafu wale watu wanakuwa huru. Fire!
Ziti.
Wala siti. Naona katika ulimwengu wa roho vita ambayo unapitia sana nyumbani.
Ndio.
Naona katika ulimwengu wa roho kama vile hakuna msaidizi anayekusaidia.
Kweli baba.
Hakuna mtu anayekusaidia.
Hakuna.
Naona unapambana mwenyewe.
Ndio baba.
Ufanye nini usifanye nini.
Ndio baba.
Nikaona mkono wako, kwenye mkono wako ulikuwa kuna nyota tatu, lakini imebaki nyota moja ambayo inakupata tu kula.
Ndio baba.
Lakini kwenye mambo mengine ya maendeleo umekwamishwa.
Ndio baba.
Naona karibu pale unapokaa naona kuna kabustani, bustani.
Ndio baba.
Naona bustani ya mboga mboga, kuna mboga mboga zipo. Ni za nani?
Ndio baba. Za kwangu.
Maikati ya farasata rakasakatana. Mimi nimewahi kuja kwako, najuaje pale na hiyo bustani?
Hapana. Hujaja baba.
Ha?
Hujaja.
Naona katika ulimwengu wa roho karibu na hiyo, nikaona hiyo nyumba ambayo imejengwa iko chini juu kwa juu ya bustani. Nikaona kwenye karibu na barabara, nikaona kuna duka ambayo linauzwa, duka fulani ambayo sio kubwa.
Ndio baba.
Naona tu duka ambayo liko pale, ambayo mara kwa mara naona mnachukua mpaka mavitafunio.
Ndio baba.
Nikaona pale kuna mtu ambaye anauza pale, naona kuna vitu ambavyo viliwekwa pale ili utakachochukua chochote, na kuna dawa mswaki ambayo imewahi kununuliwa.
Ndio baba.
Dawa ya mswaki.
Ndio baba.
White dead, white dead, white dead, white dead, white dead.
Ndio baba.
Nikaona wakati mnanunua, kumbe kuna vitu ambavyo vimenenewa ili ziende. Nikaona inakuja kuathiri, na kuna mtu anauma meno nyumbani.
Ndio baba.
Ha?
Ndio.
Wewe unauma meno? Ni mtoto wako?
Mtoto wangu. Mtoto.
Mtoto kabisa.
Ndio kweli.
Mbona sisikii? Nikaangalia ile kitu nataka itafune meno, lakini shida iko kule kwenye duka. Kuna pikipiki inakuja nyumbani kwako Unalia bustani,
Nisaidie baba. Nisaidie baba.
unategemea tu bustani na nyanya na hiyo kabeji, lakini leo naona toyo. Kitu cha kwanza cha baraka, toyo utakuja nyumbani. Kitu cha pili utapona hiyo ambayo inakutesa, na kitu cha tatu mtoto atafunguliwa, na kitu cha nne baba na wewe mtakaa sawa sawa. Hakuna tena kitu anaitwa laana.
Kambwa.
Hakuna tena.
Steve.
Ni Steve, ni nani wako?
Ni mchumba wangu.
Mchumba kabisa.
Ndio. Ndio.
Njoo. Mbona mchumba? Unajua maana mchumba?
Ni rafiki yangu.
Rafiki, huyo ni rafiki, hamna cha mchumba pale. Naona katika ulimwengu wa roho kuna pepo ambaye amekushika na anakushika ili huyo ni wangapi anakuahidi?
Nisaidie mtumishi.
Watatu.
Ni kweli mtumishi.
Watatu anakuahidi.
Ni kweli.
Wengine anakuahidi na huyo pia naona anapita tu. Ni mtu akupita.
Nisaidie mtumishi.
Lakini labda kama utaniambia nikusaidie kukuunganisha naye moja kwa moja.
Nisaidie nabii.
Nikuunganishe naye moja kwa moja au nikuunganishe naye?
Ndio nabii. Niunganishe. Ndio nabii.
Okay. Imekuwa ya kulialia.
Ni kweli.
Nataka nikuondolee leo usilie tena. Iwe ni mwisho. Iwe ni mwisho. Nani Maria? Nani Maria?
Maria ni mama yangu.
Mama yako yuko wapi?
Ndio. Yuko Kibosho.
Kibosho kabisa.
Ndio.
Oh, hiyo. Anaenda kwa waganga?
Aendaga.
Haendi kabisa.
Kakaangu ndo anaendaga.
Anaomba. Nani huyo anaenda kwa waganga nyumbani kwenu?
Emili.
Eme? Ni nani wako?
Emili. Ni kakaangu kabisa.
Anaenda kwa waganga kwenye familia.
Ndio. Na mamangu mkubwa na yeye ni mganga.
Ni mganga kabisa. Kwa hiyo sio huyu Maria.
Ndio. Maria ni mama yangu.
Lakini na yeye mbona kwa hiyo hayuko kwenye ile nani?
Baba yangu ndo anashirikiana na
Mbona kwenu unaona uchawi sana?
Ni kweli, naomba nisaidie nabii.
Ha?
Naomba unisaidie.
Unataka kusema uhakika mia mia kwamba huyo mama yako yeye hajui?
Yeye aendagi.
Haendagi.
Kama anaendaga kwa siri sijui, lakini mama yangu mimi toka namjua sijawahi kusikia anaenda kwa mganga.
Mbona baba yako, mbona shangazi, mbona wote na kaka, mbona wote ni wachawi?
Mama yangu sijui mtumishi.
Hujui?
Ndio.
Na wewe hujawahi kupelekwa.
Hapana.
Wewe umeokoka. Naona sasa chimbuko la kwenu wote wachawi.
Nimeokoka.
Kibosho oye. Kibosho! Kibosho! Nataka nikuondoe huko, nikuweke huko.
Niondoe.
Alafu mambo yako yanyoroke namna hii. Hebu sema muondoe huko, muondoe kule. Naanza kutabiri hapa. Naanza kutabiri hapa. Kumbe kelele inaletaga Mungu. Naona Mungu anatembea. Okay, nataka niwatabirie nyinyi wote mpaka kule. Dada, you. Naona unachukuliwa na mtu anaitwa Eva.